Kila jioni tutazama zaidi kushughulika na kitu kinaitwa miungu, miungu mbalimbali, maana ndiyo kwazo kubwa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo leo tutaangalia nafasi ya miungu katika maisha, nafasi ya miungu katika maisha. Tunaposema miungu, hiyo inaweza kuwa ndiyo miungu ya uongo, lakini ina nguvu. Lakini hapo hapo upande wa pili tutakuwa tunaangalia Mungu ambaye ni wa kweli. Kwa hiyo hivi vyote kanuni zake zinafanana, utendaji wake unakaribiana, unafanana, kwani miungu huwa inaigiza mambo anayofanya Mungu. Wanaigiza jinsi Mungu anavyotendea watu, na yenyewe inaanza kutendea watu, kama ni mambo mazuri, kama ni kuwalinda, kama ni kuwafanikisha, kama ni kuwawezesha. Miungu ina uwezo wa kufanya hayo, lakini inaigiza kwa kuwa yenyewe iko na daraja la juu zaidi kuliko binadamu. Ndiyo maana watu huchanganyikiwa, kwa nini fulani na fulani ambao hawaamini Mungu ambaye mimi ndio naamini ni Mungu wa kweli, mambo zao yanaenda vizuri, mambo yao yanaenda vizuri. Mbona mimi mambo yangu yanakwama kwama? Kwa nini? Kwa nini yanakwama? Nimekiri na ahadi ya Mungu vizuri, lakini bado mambo yangu yanakwama kwama. Kwa nini? Kuna nafasi ya utendaji kazi ndani, utendaji kazi wa miungu, utendaji kazi wa Mungu au miungu katika maisha ya mtu. Mwili unaweza ukakamatiana ukashikamanishwa na miungu. Mali zina uwezo kukamatishana na Mungu, miungu. Hivyo kwa upande wa pili, mafanikio inaweza yakashikamanishwa na miungu pande zote mbili, upande wa Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Maendeleo yako yanaweza kushikamanishwa na miungu au Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama hutajua, jana nimeongea juu ya Yoshua ambaye alishinda kule vitani, lakini tuliona kitu cha ajabu sana pale. Ile sura, kwa faida ambao hawakuwepo, ile sura ya Yoshua 10 mstari wa 41 na 42. 41 inasema Yoshua akawapiga, akazipiga zile nchi, akawapiga. 42 inasema kwa sababu Bwana alipigana kwa ajili ya Israeli. Nikakwambia ukioanisha hayo mambo mawili utaona inatamkika kana kwamba Yoshua aliwapiga, lakini ukweli ni kwamba Mungu ndiye alipigana. Lakini Yoshua alienda kama kuzoazoa tu ushindi, kukusanya kusanya tu ushindi, na watu walioshuhudia na taarifa zilizoandikwa zilionekana ni Yoshua kafanya. Ndipo nikakwambia ukielewa hizi siri, tunaanza mwaka, usiende kama mtu asiyejua. Kuna wajumbe wasioonekana ambao wanasaidia. Paulo siku moja akasema, nimepigwa na shida sana kwenye mwili wangu, kuna mwiba unanitesa sana. Huo sio mwiba tu wa kawaida, ilikuwa ni roho fulani. Akasema mjumbe wa shetani, mjumbe wa shetani alikuja akawa ananipiga.
Akanikomelea, akapigilia mwiba. Nilipomwambia Mungu, mbona huyu mjumbe unamwacha? Akasema mimi nimeshakupa kila kitu cha kukusaidia kumshinda huyo. Iko kila kitu, wewe tu, neema yangu inatosha kabisa. Kuna vitu vingine nimeshakamilisha, uwezo uko kwako. Sasa Paulo akashangaa sana, lakini ndipo akaelewa kuna vitu vingine Mungu anakuwa anakupa kabisa kabisa, anakupa uamuzi wewe mwenyewe. Ukiamua kufanya au kusema mambo fulani, ujue yatatokea, na ndio maana tunajifunza hapa. Sasa leo naenda kukuambia jinsi ambavyo miungu ina nafasi katika maisha. Tuanze na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 28 mstari mmoja tu wa 23. Soma hapo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nilitembelewa na mjumbe ambaye naamini ni mjumbe wa Yesu, na nashukuru sana siku hizi kila wakati wajumbe wa mbinguni wananitembelea katika ndoto, na ninakuwa nawezeshwa kupokea vitu vingi sana. Wakati mwingine nakuwa naelekezwa, hata kama nilikuwa nafundisha kingine, nakuta naanza kuelekezwa jinsi ya kuongea mengine. Kila siku ninakuwa naona kuna mambo ya tofauti, na ndio maana nikasema kweli mwaka huu ni kweli kibali, maana hata kibali cha mafunuo nayo yaona yanaenda kiwango cha tofauti. Sasa nisikilize hapa, huyu ni mfalme wa Israeli alipoona wafalme wengine wanapofanikiwa, akachunguza chunguza, akagundua kitu kimoja: kwa nini mambo yake hayafaulu? Kwa nini amekwama? Kwa nini kuna uzito? Kwa nini kuna hasara? Akatambua kuna mapigo, alipigwa. Anasema ni akagundua kuna miungu ilikuwa inampiga. Miungu ilimpiga ikamshinda, ilimshinda miungu mpaka akashawishika, pamoja na kwamba miungu hii imenipiga, ninaweza kujisalimisha kwa miungu hii, nataka urafiki na miungu hii, nataka nielewane na miungu hii, sitailalamikia mlivyonipiga, sitailaumu mlivyonitia hasara, ninataka nikae kwenye kulingana, kuikubali. Na akachunguza chunguza, akagundua siri ambayo jana asubuhi nilipohubiri hapa, actually asubuhi hatujapanga kutoa sadaka, lakini kuna watu walitoa sadaka hapa asubuhi, walitoa sadaka. Sasa kwa sababu mara nyingi nakuwa na masaa mengi katika kuomba na nene, baada ya ile morning glory naenda kidogo kupata nafasi kupumzika hapo. Sasa nikapata njozi fulani, nikajikuta natoa sadaka nyingi sana. Nilikuwa natoa sadaka nyingi, natoa hapa, natoa sadaka, na kadri ninavyotoa nilikuwa naona wajumbe wanashuka wanaoleta msaada. Lakini baadaye nikaona makundi kama matatu. Kundi la kwanza Ni watu waliokuwa wanakuja mbele yangu. Ni mkutano mkubwa, lakini watu waliokuja mbele yangu wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, na walitoa katika makundi matatu. Kundi la kwanza walikuwa wanakuja wanasema tu, wanashukuru, wanashukuru. Wakianza kushukuru, ilikuwa sadaka zao zinakuja mbele yao, zinakuja mbele yao. Wanaposhukuru sadaka zao zinakuja mbele yao. Mungu akaniambia hawa, vile naona ni kwenye mawazo ninapotazama, Mungu akaniambia hawa wameshatoa, wao ni watoaji, wameshatoa sadaka zao, sadaka zao zinasimama upande wao. Walikuwa tu wanakuja kushukuru, sadaka zinasimama mbele. Halafu wengine walikuja wakatoa mara tatu, akatoa sadaka ya kwanza, wakatoa tena mara ya pili, wakatoa tena mara ya tatu, wakaondoka. Wakaja kundi la tatu, walitoa mara saba, mara ya kwanza mpaka saba, wakatoa zile sadaka. Nilipoamka kuanza kutafakari, nikaona Mungu akaanza kunifundisha ngome mbalimbali ambazo zimejijenga katika misingi ya maagano, na nguvu yake ni miungu ambayo imelishwa sadaka, imepewa sadaka. Kuna wengine maisha yao mpaka sasa yamebebwa na sadaka, ndio wale walikuwa wanashukuru, sadaka zao zinafanya kazi. Kuna wengine wanatoa mara mbili na tatu ili kushughulikia ngome na miungu inayoshindana na wao. Kuna wengine mara saba. Ndipo nikaenda kitabu kile cha Yoshua, ile sura ya wakati wanazunguka mara saba. Pale ikaja mawazo, kwa nini walifanya mara saba kuzunguka? Haikuja tu kuzunguka. Kuzunguka maana yake ni maombi saba, ni maombi yale yale mara saba, lakini pia inaweza ikawa sadaka saba, ndio ikawaona hao mara saba. Kuna vitu havidondoki mpaka upate ufunuo wa kuachilia sadaka, na hiyo sadaka sio moja, inategemeana ni miungu iliyokaa katika misingi gani. Mungu si kwamba anakuwa mdogo kwa sadaka yako, no, ni commitment yako ambayo inaonyesha utayari wa kuwa na nguvu zile ambazo unazitaka dhidi ya hao wanaoshindana na wewe. Ile njaa yako na imani yako ndiyo inakufanya uachilie kilicho mkononi upate usicho nacho mkononi. Unaachilia upate ulinzi, unaachilia upate usaidizi, unaachilia upate nguvu za pekee. Ndio hivyo watu hufanya hata katika dunia ya kawaida, ulinzi unatofautiana. Sasa huyu mfalme, kitu cha kwanza alichojifunza ni dhabihu. Akasema, akaitolea dhabihu miungu ile iliyompiga, akaitolea dhabihu miungu ile iliyompiga. Dhabihu ni sadaka ya kujinyima. Ukisoma mahali panaposema dhabihu, panamaanisha ni sadaka ya kuteketezwa, ambapo ikishateketezwa haipo tena, ndio dhabihu. Ingawa tukileta neno sadaka inakuwa ni neno lile lile, ni kwamba ni kama kafara. Kafara unatoa ili wewe uepushwe, lakini ile kafara ipate taabu kwa ajili yako. Ndio hata Yesu anatajwa ni kafara. Anapotajwa sadaka, maana yake ni dhabihu, maana yake ni kafara. Kafara maana yake anachukua mateso kwa niaba ya mwingine, anaumia kwa niaba ya mwingine.
Alafu anaenda pale msalabani ili sisi tupate mema, yeye akose. Ndiyo maana yake. Yeye achukue umaskini, sisi tuchukue utajiri. Ndio maana yake. Yeye achukue magonjwa, sisi tuchukue afya. Ndio maana yake. Kwa hiyo yeye achukue dharau, sisi tupewe heshima. Ndio maana yake. Kwa sadaka huwa inafanya mbadala, mabadilishano. Ni mabadilishano, unabadilishana na kitu. Ndio maana unapotoa sadaka ujue ni nini unabadilishana nacho. Lakini sisi watu wa Mungu, hata mimi nikiwa humu ndani, wakati mwingi tunapotoa inakuwa ni mazoea yaliyo katika utaratibu wetu, lakini ulimwengu wa roho hauchukuaji hivyo. Nakumbuka siku moja nilienda kufanya shughuli za utafiti, research ya kupeleka injili sehemu mbalimbali. Kabla sijawa mchungaji, zamani kidogo, nilikuwa natumwa na viongozi wangu. Nikaenda huko sehemu za ndani ndani, sitataja maeneo hayo, ndani sana kwa watu fulani, nikatafiti, nikaja kuleta taarifa. Baadaye wakasema twende tukafanye ufuatiliaji. Tukaenda nao viongozi. Tuliposhuka tukafika mahala fulani, tukakuta kuna fimbo ina damdamu mahali fulani na kuna pesa kidogo mahali fulani. Mimi ni watu wa imani kali tangu zamani, huwa simuogopi shetani. Yaani nikigundua kuna eneo linaogopewa, tangu kijana nilikuwa nataka niende huko huko kunakoogopewa, kwa kuwa nilikuwa ninachukia na kukataa kata kata eti Mungu wangu awe mdogo kiasi hicho. Nilikuwa nakataa. Sasa nikachukua ile fimbo, nikatoa zile pesa. Wale wazee wameokoka, walitetemeka, wakamwambia wewe ni hujui kilichotokea, hujui kilichotokea ni nini? Kwa sababu kuna mambo yametegeshwa kwenye sadaka. Anapookota mtu apate matatizo, ndio maana yao. Yaani ile sadaka ukichukua ile hela, ndio yule mtu kule anapata alichotaka. Nikamwambia nilijua na nataka sasa ionekane mimi sita yale tunataka tuingilie miungu. Nilikuwa ni mtu wa imani kali, mtu wa imani kali. Kwa hiyo sadaka inabeba matatizo, sadaka inabeba shida za watu, sadaka inabeba yale mabaya, inabeba mauti, inabeba laana, inabeba mikosi, inabeba mabalaa, inayabeba. Kwa hiyo unapotoa sadaka, na ninyi ambao mko katikati ya kanisa, kwa hasa wasaidizi mnaohesabu sadaka na wengine, muwe makini, usichomeka sadaka. Unabeba matatizo ya watu. Unabeba matatizo sababu wewe sio kuhani. Wako watu kwenye makanisa au wengine wanapewa sadaka wanazichukua na hawaelewi jinsi ya kutembea na hizo sadaka. Sadaka watu zimebeba machozi ya watu, sadaka zimebeba machozi ya watu, shida za watu. Kuna mtu anakufa mahala, anakuja niombee, anatoa sadaka. Usichukue kama, usichukulie poa, usichukulie kiurahisi. Yule mtu kule anapokuwa anapambana na nguvu za giza, anapambana sana, nimeleta sadaka. Lazima ujue ile sadaka inabeba ile tatizo lake, na inapokuja pale lazima Mungu aliye ndani yako apokee. Ukipokea kichwa kichwa, maana yake umepokea wewe, na ukipokea wewe huwezi kupambana na ile miungu iliyo juu ya yule mtu, huwezi kupambana na zile shida ambazo ziko juu ya yule mtu. Kwa lazima aufahamu wako ujue, mimi niko hapa ni niaba ya Mungu, ni mjumbe wa Mungu. Mungu yuko ndani yangu, Mungu anafanya ndani yangu. Matatizo yanapokuja ni Mungu aliye ndani yangu anayapokea. Kwa hiyo ninapopokea sadaka za watu, maana yake Mungu anapokea matatizo yao. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini sadaka pia imebeba mema.
Imebeba usaidizi, imebeba mafanikio. Mtu anapotoa sadaka, maana yake anafungulia mambo, anafungulia mambo ili amjie, ili amjie kwa yale mambo ya kwake. Unapopokea sadaka, lazima umruhusu yule Mungu anayegawa yale mambo, umtambulishe, uitambulishe ile sadaka na yule Mungu aliyekupa hiyo kazi, ili useme, angalia huyu ametoa sadaka hii, anataka mradi wake uende, anataka mambo yake yafanikiwe. Kwa hiyo lazima huyu Mungu ukamtambulishe sadaka ile na ile sadaka, alafu wale wajumbe wa Mungu watumwe kwa huyo mtu, wamtumikie huyo mtu, wamsaidie huyo mtu. Lakini wanakuja hapo kwa sababu kuna sadaka imeachiliwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa unaona miungu ilimpiga, ilimpiga. Akasema ile miungu iliyonipiga iliyowasaidia Washamu, na mimi naenda kuitolea sadaka ili nisaidie na mimi. Akasema hebu rudia mstari tena, rudia mstari tena. Nyakati wa Pili 28:23.
Neno la Mungu linasema, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga.
Ndio
Akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao.
mfalme, ndio kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, imewasaidia wao, imewasaidia wao. Naongea na mtu hapa, naongea na anayenifuatilia kwa njia ya mtandao. Ni mara ngapi tumeshawishika kwenda kwa mganga fulani? Mara ngapi tumeshawishika? Be honest, kuwa mwaminifu kwa mawazo yako mwenyewe. Sio lazima umekwenda, sio lazima umekwenda, siongelee kwamba umekwenda. Ni mara ngapi umesikiliza shuhuda za mganga anayetatua matatizo kwa njia ya majini au kwa njia ya kupiga ramli au kwa njia zozote za kishetani, na taarifa zake zikavuma mno, pamoja na kwamba upendi na utaki, mawazo yanakujia, yanakujia, yanakujia. Hii shida ndio nayo, fulani anayenielezea alikuwa nayo kama hii, kasema imeisha, na mwingine imeisha, na mwingine imeisha. Mimi nimeomba mwaka mzima, nimefunga mwaka mzima, lakini sijaona hii shida imeisha. Ukiwa mwaminifu kwa mawazo yako, utaona unafikiria kinini kinachokwamisha Mungu wako asifanye, na ni nini nafanikisha Mungu wao awafanyie. Ndio watu hapo urudi nyuma, hapo urudi nyuma, uanza kuanza kwenda kisirisiri, uende kisirisiri kutafuta hiyo miungu iliyowasaidia wenzao, biashara za wenzao. Niliwahi kusikia hadithi moja, sio hakika kama ni ya kweli. Mama walikuwa wakifanya biashara ndogo ndogo za kawaida tu, sijui za samaki na kadhalika, sina uhakika vizuri, lakini ni biashara ndogo ndogo. Huyo mama alikuwa anauza sana. Huyu mwingine mlokole alikuwa hauzi kabisa. Akawa anamuuliza siri yako ni nini? Akamwambia, wewe huwezi kukubali shida, wewe huwezi kukubali, wewe baki hivyo, wewe huwezi kukubali shida, wewe mambo ya makanisani hutakubali. Akamwambia niambie. Akawa anamsumbua kila siku. Akamwambia mimi naendaga baharini kule, kuna jambo naenda kule, tunafanya kitu, tunapokea nguvu za kuuza. Akasema nipeleke. Ikakaa muda mpaka akasema niende. Anasema alipofika pale akafanya mambo yao, eti pakapasuka, wakaenda huko chini. So kufika kule, yale mapepo yakasema, yaani wewe unapotukemeaga umekuja huku, yaani vile umekuja huku, urudi.
Sasa yule mama alikuwa analeta ushuhuda kwamba mwenzangu amezuiliwa huko, ndio alileta ushuhuda huo. Nilipata hiyo taarifa, si ndio maana nikasema sina uhakika kama ni kweli. Kwa hiyo msinihukumu. Haleluya. Sasa nataka kukuambia huyo mama kama ni kweli alifikiri sana juu ya shughuli zake, aliwaza juu ya mafanikio ya huyu mwenzake na jinsi biashara yake inavyododa, akashawishika kuipata siri, na siri akapewa, akavumilia muda mrefu akisema mimi siwezi kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku akasema nijaribu, nijaribu. Usicheze na matatizo. Matatizo hupeleka watu mahali wasikotaka. Matatizo hupeleka watu mahali wasikotaka. Shida zimeingiza watu mahali wasikotaka. Inaweza kuwa ni shida zao wenyewe au shida za watoto wao, shida za watoto wao au shida za biashara zao. Wanaenda mahali hawakupanga kwenda. Huyu mfalme naye akawaza, mfalme mwenzangu mbona anafaulu? Bila shaka alidodosa, alifanya utafiti, akagundua miungu, mambo haya ni miungu, ni nafasi ya miungu, ni miungu inashughulika haya mambo tunafanikiwa, ni miungu. Kuna miungu, kuna nafasi ya miungu iko mahali imejizatiti, imekaa hapo, kama nilivyokuambia jana, imechukua uraia yenyewe, ni inaitwa wenyeji, ndio inaoamua nani hapa aje kufaulu. Iko miungu, hiyo miungu ndio tunataka tuhakikishe tunaifagia, tunaiondoa, tunaing'oa by force, kwa lazima, lazima tuiondoe kwa lazima. Hiki kibali kinachokuwa juu yetu hakikufanyi ulale usingizi, hakikufanyi ujisikie tu raha ya uwepo wa Mungu, kinakufanya uwe jasiri, uwe hodari, uwe na imani, usiogope, uangalie tatizo ulifuate, uamue kusema mambo ya imani na utende, halafu maneno yako yafunikwe na matokeo ya wajumbe wa kimbingu kutekeleza maneno yako, kung'oa visiki vya miungu, kung'oa ngome za miungu, kung'oa madhabahu za miungu, kung'oa maagano ya miungu, bila wewe kupata madhara, bila wewe kudhurika, bila wewe kuathirika. Unaiathiri miungu. Na ndio maana lazima ujue Mungu aliye pamoja na wewe ni Mungu anayetaka uelewe. Uko na unasema unanikwamisha, unanikwamisha nisitende kupitia wewe. Umekuwa muoga mno, umekuwa na mashaka mno, huamini wewe. Mimi nataka kukufanikisha, lakini wewe una sita sita, wewe una mawazo mawili mawili, wewe hujaamua kweli kweli, wewe umekaa kiasara hasara. Amua, mimi nina shauku kufanya, ni wewe unanikwamisha. Kwa hiyo Mungu naye ana shauku kutenda vitu ambavyo vitapitia wewe. Halafu huyo akasema, akaitolea miungu ya Washamu ili imsaidie na yeye. Kwanza ilimpiga, iliwasaidia Washamu, akaitolea miungu hii sadaka, dhabihu, ili msaidie na yeye. Unaona neno? Ili msaidie na yeye. Nataka ubadilishe hapo hapo. Kama Mungu, kanuni namba 1 ni dhabihu, ni sadaka. Ndio maana nijikuta na watu watoto ni sadaka, ni sadaka. Mungu mwenyewe huyu, ukiona mambo yanatendwa na miungu na wale watu wa shetani, wote Wameigiza kwa Mungu. Sadaka kiasili sio, haikuanzishwa na shetani, imeanzishwa na Mungu. Shetani ameigiza. Kwa hiyo ukiona wale watu wa dunia wanapotaka mali za kweli kweli, huwa hawajali gharama ya kujidhabihu. Hawajali. Utaona mtu anauza shamba, utafikiri ana mambo ya maana. Utaona mtu anauza ng'ombe tatu, utafikiri anaenda kufanya jambo fulani la maana. Utaona mtu ni siri yake, anafanya nyumba mbili, ana nyumba tatu, nyumba moja anaiuza. Sisi tunafikiri anataka kufanya kitu cha maana, lakini anasafiri kimya kimya, hatujui. Anaenda mahali hatujui. Anatoa dhabihu za nguvu, anatoa dhabihu za nguvu, halafu ana imani, anaambiwa kakae kwenye kaburi. Na mshirika wangu mmoja hapa mwaminifu sana, na bahati nzuri ni mmoja wa watu waaminifu kabisa, na mpaka sasa wanaendelea. Walikuja na mwenzake, sitataja kwa kina ili usije ukagundua ni nani. Akaniambia nimemleta huyu, atakueleza mambo yake. Nikamwambia toka nieleze. Aliponieleza akaniambia natafuta utajiri, na utajiri huu kwanza alikuwa anatafuta kumuondoa mtoto, lakini bahati mbaya mke wake ni muombaji, kwa hiyo ile maroho ya kitabu kumuua mtoto yanashindwa. Sasa anakasirika sana akirudi nyumbani, wewe unanikwamisha. Maana kule anaambiwa shida ni mke wako. Akirudi amekasirika, wewe mwanamke wa ajabu kabisa, hutaki kufanikiwa. Sasa huyu mwanamke hajui shida ni nini. Kumbe wakitaka kumchukua mtoto wanashindwa. Akaambia sasa, siku moja akachimba kaburi, akalala kwenye kaburi. Amelala kwenye kaburi akafukiwa kiasi fulani, sio ilikuwa siku tatu sio. Mimi nikashangaa alipokuwa anisimulia, kaburini akafukiwa kwa kiasi fulani. Hiyo ni namna ya nataka hela, pesa au utajiri. Anafukiwa mtu kaburini, akafukiwa kaburini ili apate pesa. Sasa alipotoka akaambiwa mambo yanaharibika, mharibu mambo haya ni mwanamke wako. Ndio sasa wakaja kwangu, nikamwambia huyu ndio mshukuru sana, kwa kuwa huyu ndio mwokozi, umeshamalizika wewe. Nikamwambia umshukuru. Wakati mwingine tunabidi washukuru wenzetu waliookoka, ambao sisi tuna mawazo potofu, wao wanatusaidia na tunadhani wametukwamisha, kumbe wamekuokoa. Ungemaliza familia yote, ungemaliza. Wengine wameshakula watoto kwa kuwapeleka kwa waganga. Hizo ndio dhabihu za kuuma, hizo ndio dhabihu zinaitwa. Unamtoa mama yako, hiyo ndio dhabihu inauma. Unamtoa mtoto unamwambia usilie kuna msiba, hiyo ndio tunamshangaa mtu alii, ni dhabihu iliyo na dawa. Halafu akitoka kule anapewa kakaimizo, ameamini mambo yake yanamuokea. Wale watu wa dunia wanaamini kwa miungu yao, kwa miungu yao, na wanafundishwa ukatili, kutojali. Lakini angalia huyu, kwa kuwa hakujua maagano aliyo nayo na Mungu wa kweli, ameshakuwa tu katikati. Unajua wewe ni Mkristo, lakini tu wewe ni mtu wa agano la Mungu, lakini umepunguza tu spidi ya uwepo ya kukaa na Mungu, bado ni mali ya Mungu wewe. Sasa shida inakuja vipi? Ukienda kwa waganga unafikiri wewe Mungu ashakata, bado wewe ni wa Mungu. Sasa yale mapepo yanakuona wewe, ndio Biblia inasema ile miungu aliyoitolea dhabihu ndiyo iliyomwangamiza yeye. Sema ndio iliyomwangamiza. Yaani ndio ikasema umetuleta sasa, umetukumaliza, ndio ikamwangamiza na ikaangamiza na wale wengine aliyokuwa anaongoza. Yale unayopigania Unapoigiza, unapotamani kwenda kwa wachawi, unaangamia mwenyewe. Hujui kanuni, hujui misingi. Labda uamue kumwasi Mungu kabisa, useme simtaki Mungu, mimi ni wa shetani, Yesu sio, simtaki, nimeamua. Hapo ukisema hivyo haina shida. Useme na jehanamu sina shida nayo, niende ile jehanamu tu kuliko kuwa na kukosa pesa. Ukishasema hivyo, ukienda kuzimu atakupiga mishangilia safi sana, wewe ni wa kwetu milele. Kwa hiyo nenda kafanikiwa duniani, kwa kuwa utakuja huko kwetu. Lakini kama unataka uende mbinguni na hapo unaenda kupata msaada kwa shetani, shetani atakunyonga haraka haraka, atakuchinja mapema mapema, ili usije ukapata akili ya kubadilika tena na kumrejea Mungu. Ndio maana ni muhimu sana ujue, ukae kwenye misingi ya Bwana. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo tujue jinsi ya kwenda kuivuruga hii miungu. Hii ilitokeaje? Kwa sababu soma sura ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3 hadi wa 5, Israeli ishapotoka. Soma
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 2 hadi wa 5.
wa 3 hadi wa 5.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Tangu siku ngapi jamani? Tangu siku nyingi wamekuwa hawana nani? Lakini Mungu anaye. Sema Mungu wa kweli ndio hawana. Yaani Mungu anaye, ila wa kweli wameshaacha wa kweli, wameshapata Mungu wa uongo. Mungu anaye, ila wa uongo. Ndicho kinachoendelea leo, ndicho kinachoendelea leo kwenye ulimwengu wa imani ya Kipentekoste. Makanisa yetu ya Kipentekoste tunaanza kupotoka potoka mno. Sisi mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, tunaacha misingi ya Mungu wa kweli. Tunaanza maigizo tukilenga mafanikio ya duniani peke yake, bila kujali hatima za milele. Tuko tayari kununuliwa, tuko tayari kucompromise, tuko tayari kupendeza watu, tena tuko tayari kupangiwa kuhubiri nini, kwani tumepotoka, tumeacha Mungu wa kweli, tumebeba miungu ya watu wanaotupa pesa, wanaotupa mali, waliotuahidi maisha mazuri. Hao ndio miungu yetu leo, ndio tunawatekelezea wanayoyataka. Akitokea nabii wa kweli akihubiri kweli, anaonekana ni kama katoka si dunia gani, lakini ni Biblia hii, ni Biblia hii hii. Ukihubiri Biblia hii hii, inaonekana wewe umetokea dunia ipi? Sisi tumeshaachaga hayo. Unahubiri mambo gani? Hiyo tumeshaacha, imepita na wakati. Neno la Mungu halipiti na wakati. Neno la Mungu halipiti na wakati. Neno la Mungu halipiti na wakati. Lenyewe limebaki imara daima, limethibitika mbinguni milele. Haiwezekani wewe ukatafuta njia zako hata ukaitwa bilionea. Leo tunawahubiri mabilionea, tunawahubiri matajiri. Mimi nawaadmire, yani mimi nawapenda, natamani kuwa bilionea kama wao. Mimi nataka utajiri kweli kweli. Na bahati nzuri mimi huwa sipendi kumsema mtu aliyefanikiwa, maana ni mtu aliyefanikiwa namfanya kama mfano wangu wa kuamini. Kama yeye tu ni mhubiri, leo ana Maendeleo kama yale inanitia moyo kwamba mimi mhubiri naweza kufika pale. Kwa hiyo inamaanisha kama yeye ni binadamu wa kawaida, mimi ni binadamu wa kawaida, nikiweka bidii kwenye mambo ya ufalme naweza kuwa kama pale na zaidi. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa mimi sina uadui naye, na hata kama hajaokoka mimi napenda tu waliofanikiwa. Yaani ukiangalia mimi ninachoangalia kila mwaka ukianza au unapokaribia kuisha, huwa naenda kusearch ni nani tajiri namba moja duniani. Yaani lazima ni search nani tajiri namba moja, ile wale watu 10 matajiri duniani huwa lazima ni wasearch. Kwa nini? Imeandikwa wewe utabarikiwa kuliko matajiri wote, wewe utakuwa kichwa. Sasa naomba Mungu hapo atakuangalia hivi mimi ni kichwa kweli? Hawa ndio wana pesa. Yaani unaenda pale kwa sababu hata sijui wanapataje hizo pesa, lakini bado nawapenda. Sasa haijalishi mimi nawapenda, lakini misingi waliopata Mungu anajua na atahukumu yeye. Mimi sitaki kuweka hukumu. Sasa mimi nazungumza sisi ambao tumeacha njia ya kweli ili tupate pesa na mali, hukumu iko juu yetu. Kama sisi wahubiri, hukumu itakuwa juu yetu. Kama tunaacha kujali maisha ya dhati ya injili ya Bwana, maana yake hukumu iko kwetu. Pesa mbona zipo? Baba yetu wa mbinguni anazo zisizo na mahesabu. Utajiri wake haupimiki, ni kama mchanga wa baharini. Sema ni steps by step, step by step, ni hatua kwa hatua. Tuamini hatua za Bwana. Basi hiyo, amini hatua za Bwana. Kama unaanza na 5,000, amini utafika 10,000. 10,000 utafika 50,000. 50,000 utafika 500,000. Utafika 5,000,000. Utafika 20,000,000. Step by step, usijali. Kaa na uadilifu, toa sadaka kwa imani, fanya kazi, pata hekima, kuwa na bidii, hakikisha Mungu yupo kukuwezesha. Hilo ndio uelewe. Mungu akuwezeshaye yupo kazini. Hilo ndio uzingatie. Wenzetu waliamini Mungu anayewasaidia alikuwepo, miungu iliyowasaidia. Wewe na wewe lazima uamini na ukubaliane na ukae kwenye mstari na huyu Mungu akusaidiaye. Sasa wewe hapa Israeli ilimwacha Mungu, hapakuwa na Mungu wa kweli siku hizo, hapakuwa na Mungu wa kweli, lakini miungu ilikuwepo, walishapata miungu yao. Na kuonya wewe unayenifuatilia, Mungu anakusubiri, ana wingi na utele usio wa kawaida. Huu mwaka wa kibali maalum, anasema hii ni share yako mwanangu, geuka tu, mimi niko tayari kukusamehe. Hii ni ya kwako mwanangu, rudi tu kwangu, usitazame ile miungu mingine. Kama ni sadaka nitolee mimi, toa bila manunguniko, nitolee zaka mimi, toa sadaka kwangu, toa ukiamini unataka nikufikishe wapi. Niamini mimi niwezeshaye, nisaidiaye, mimi ndiye nikuwezeshaye, ni mimi ndiye nikusaidiaye. Wewe niamini. Ukishafanya hiyo na mambo ya kwangu kama rohoni, sasa nakupa akili, akili ya kazi, akili ya kazi. Na hiyo kazi utaifanya yenye tija. Kazi itakuwa na tija, biashara itakuwa na tija. Na hii ndio leo natangazia. Wewe unaenda kufanya shughuli zako mwezi huu, usifanye haraka, usifanye haraka, usifanye haraka. Tulia na Mungu, kaa na Mungu vizuri, panda dhabihu zako, Fukiza uvumba, uvumba ni maombi. Fukiza uvumba sawa sawa, tega masikio ya maongozo, ujue miongozo ya kuishinda ile miungu mingine. Umpe Mungu nafasi, yule Mungu wa kumpiga Mungu yule miungu ile. Kumbuka Mungu ndiye alipiga. Sasa lazima ujue huyu mfalme alipigwa na miungu, alimwacha Mungu akapigwa na miungu. Sasa na wewe ukitembea, Mungu ndiye ataipiga ile miungu, Mungu ndiye ataifurumusha ile miungu. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukishajiposition namna hiyo, unamruhusu Mungu afanye ndani yako mambo yako yaanze kunyoka, kwa kuwa Mungu akuteteaye yuko kazini kupitia wewe. Sema amen. Sema amen. Hebu soma, endelea kumalizia mstari, maana muda wangu ni mfupi kabisa. Endelea kumalizia mstari mpaka mstari wa 5 tayari.
Wala hawana kuhani afundishaye,
Kuhani ndio mimi hapa nakufundisha. Kuhani umeshampata, ndio nakufundisha ukweli. Sasa ushike ukweli, kikwazika shauri lako. Huu ndio ukweli. Kuhani ni mtumishi wa Mungu. Hata watumishi wa Mungu walishahama kwenye mafundisho. Endelea.
wala hawana torati.
Neno limeachwa, torati ni neno. Endelea.
Lakini walipomgeukia Bwana
Aha, uzuri ndio huo. Hiyo ndio nzuri sasa. Tukikosea kuna fursa ya kutambua na kugeuka. Sema amen. Hiyo ndio nzuri yenyewe sasa.
Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Wonderful. Aonekane kwako leo. Bwana aonekane kwako. Utakapogundua shida ya kosa lako, kila wakati ukigeuka, mwambie nilitembea kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la utoaji, kwenye eneo hili. Ukishatubu, ukifanya tu hivyo kwa haraka na amekutamkia kibali, Mungu aonekane kwako. Mungu aonekane kwako. Mungu aanze mambo mazuri kwako kwa jina la Yesu. Kama kuna miungu ilikuwa inakusumbua ipigwe. Kama kuna miungu ilikuwa inakutesa ipigwe. Kama kuna ngome za adui zibomoke. Kama kuna mauti zifukuzwe. Kama ufukara ufukuzwe. Mungu akugeukie kwa mazuri. Haleluya. Mungu akugeukie kwa mema. Haleluya. Mungu akugeukie kwa baraka. Sema amina. Endelea, malizia kidogo.
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye.
Soma mstari wa 12 hadi 16.
Wakafanya agano ya kuwa watamfuata Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao yote, naye ameonekana kwao. Naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Hapo tu tuishie. Nataka hayo yote yashike, lakini alipofanya hivyo mwisho wa siku akaonekana kwao, naye akawastarehesha pande zote. Walifanya vitu kadhaa, waliamua kutafuta, waliweka dhamira, lengo, wakaweka agano, tunaanza upya, tunaacha ujinga wetu, tunaacha yale tuliyokuwa tumezoea. Agano, tunaweka agano, mapatano. Kanisa tuweke mapatano, tusikubali kubaki nyuma nyuma kule kwa mwaka jana, na kuomba tuweke mapatano, tukubaliane mwaka huu tunataka Bwana atuonekanie, tunataka Bwana atuonekanie, tupatane ili Bwana atuonekanie, tusimwache mwingine pembeni, tumtafute hata aliyezembea, tumrudishe aje kwetu, tufanikiwe pamoja. Hata yule aliyesinzia tumwamshe, tuje tuweke, tufanikiwe pamoja. Haleluya! Tuweke mapatano ya kumtafuta Bwana. Wakamtafuta Bwana, wakaapa, hatutarudi nyuma, tumeamua. Sasa pale imeandikwa asiyemtafuta wakasema afe. Sisi hatukuui, ila unajua mwenyewe, maana yake mambo yako yatakwama, mambo yako yatabaki hivyo hivyo, ndio umejimaliza mwenyewe.
Siku walipojiapiza na kwa kupiga kelele kuapiza, sisi tumeamua, Mungu akajionekana, akaonekana kwao, akaonekana kwao. Alipoonekana akawastarehesha pande zote. Naomba Mungu atustareheshe pande zote mwaka huu. Naomba Mungu atustareheshe pande zote mwaka huu, kwa sababu yuko vitani kung'oa miungu. Anang'oa yale maroho, anang'oa wachawi, anang'oa mauchawi, anang'oa yote yanayotuumiza, anang'oa yanayotuombolezesha, anang'oa yanayotuhuzunisha, atayang'oa. Yaani Bwana ametuma wajumbe, watapenya kila mahali kufanya ukaguzi kila eneo, kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, kwenye nyumba yako, kwenye eneo lolote watasafisha, kwani umemlingana Bwana ili atende kazi na wewe. Sema amina. Kuna mwingine pia naye alipata shida, lakini hakutafuta Mungu, akatafuta waganga. Tusome tu mara moja, alafu tukamaliza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sogea hapo sura ya 15, 16, 16 hapo hapo, mstari wa 12. Mstari wa 12 nafikiri moja tu. Soma mstari wa 12.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake.
Ndio.
Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Kazini sana. Basi umepata. Yaani ndivyo hali hiyo. Huyo alikuwa naye amepatwa na shida, ugonjwa mbaya. Tena kwa miguu. Hakumtafuta Bwana. Akaenda kutafuta waganga. Waganga wapiga ramli. Siongelei wale wanakupatia dawa zisizo na masharti ya kuabudu. Siongelei hao. Wako maganga wazuri, siongelei hao. Naongelea wapiga ramli wanaopata ufahamu wa utiba kimajini, wale wanaopata kimizimu, hao ndio naongelea. Siongelei wale ambao wanakusaidia tu kwa karama walizojaliwa na ukapata usaidizi. Haleluya, haleluya. Sasa nimalizie Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24 soma mpaka 26 hapo.
Neno la Mungu linasema, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Subiri. Subiri. Kuna vitu vitatu hapo uvielewe. Tunaongelea Mungu. Kule ni miungu, hapa tunaongelea Mungu. Mungu anaongea, ondokeni mwende, kwa sababu la kwanza nimeshamtia mikononi mwenu mfalme. Maana yake nimeshaiweka nchi yake yote kwako. Sasa naongelea utendaji kazi wa Mungu na utendaji kazi wa miungu. Unaona? Miungu ndio inakupatia, inakumilikisha, na Mungu ndiye anakumilikisha. Hapa anasema nimeshamtia mkononi mwako. Soma pole pole hiyo point ili watu waelewe vizuri. Mstari 24.
Ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon.
Ondokeni,
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mikononi mwako
tazama, Tayari. Unaona? Miungu huwa inatia mtu kabla hajamtia. Yaani anaweza kuambia nimetia utajiri mkononi mwako. Ndio maana Mungu huongea kitu past tense au wakati wa utimilifu, nimefanya tayari. Alimwambia Ibrahimu, nimeshakufanya kuwa baba, sio nitakufanya. Yaani huwa anaongea utimilifu, umeshakamilika. Huyu tayari yaani bado hata vita haijafanyika. Lakini sasa angalia. Hapo endelea hapo mbele anasema nini?
na nchi yake. Anzeni kuimiliki.
Anzeni kuimiliki. Anzeni kuimiliki. Nitaendelea kufundisha hiyo kesho na kesho. Namna ya kukabidhiwa na namna Ya kuimiliki, yani unamiliki kwenye maongezi na Mungu. Kumbuka hapo tuko kwenye, yani kama wewe na wewe umeenda kwa mganga wako Yesu, sasa tumia lugha, na wewe umeenda kwa mganga Yesu, anakupa siri kule kule sirini, anakwambia nimeshakukabidhi hiki na hiki. Kumbuka huko wewe na yeye rohoni, naambia anakukabidhi huko huko, ni unaongea na Mungu huko nje bado hujatoka, anakwambia sasa anza kumiliki. Alafu la tatu,
Mshindane naye katika mapigano.
haya, mshindane katika mapigano. Unaona hiyo kweli? Kumbe kuna nafasi ya kutoka uingie kwenye mapigano. Sasa mapigano, wewe unajua mimi naenda kupigana wakati nimeshakabidhiwa hicho. Ni kama vile biashara, toka ukapigane kufanya biashara, toka ukalime shamba, toka ukaanzisha mradi, toka ukaende shule, toka upate hiyo elimu, toka. Yana maana umeshapata, halafu nenda kafanye kazi, kapigane vita, nenda vitani, sema amina. Lazima utoke uende, hata katika roho, hatuombi peke yake. Ndio maana hapa nahubiri, nimeomba alafu nahubiri, nafundisha, nakusaidia, ni kazi hapa nafanya kazi, unaona jasho linatoka, nitakula kwa jasho, kwa hiyo kila ni sawa, kwa sababu nakula kwa nini jamani? Unakula kwa jasho lako. Ndio nimesema ukiomba peke yake imekula kwako. Lazima ukafanye kazi. Hata wale wanaopewa dawa lazima afungue duka ndio wateja waje, sema amina. Lazima afungue supermarket, lazima afungue banda la ng'ombe, lazima afungue kitu fulani, ili kile kinacholetwa na wale wajumbe wa rohoni, kinacholetwa na wajumbe ambao ni malaika, ili malaika waswage watu, twendeni, twendeni, ingieni duka hili, chukueni. Lazima hoteli ufungue, lazima ufanye wewe. Wewe Mungu nipe elimu alafu hutaki kusoma. Soma, malaika watakupatia uwezo wa kukumbuka yale uliyoyasoma, ili mtihani ukija upige wote, sema amina. Sasa unasema mimi namwamini Mungu, unacheza cheza tu, unakuja unakuta Mungu akusaidii. Kwa nini? Nataka wewe ukujua nafasi yako, unataka nifanye na mimi hiyo nafasi yako, unataka nifanye nini? Nafasi ya uinjilisti ni yetu, nafasi ya kuombea watu ni yetu, nafasi ya kufungua watu ni yetu. Kwa hiyo mwaka huu tutawafungua wagonjwa, tutawaponya wenye shida, tutawatoa kwenye mapepo, tutawataki maisha yao yatakuwa vizuri, tutahakikisha mambo yao yanarekebishwa, kwani tumebebeshwa nguvu za kuwafungua, nguvu za kuwaponya, nguvu za kuwatajirisha, nguvu za kuwainua. Mapepo yatawatoka, mizimu itawatoka, miungu itawatoka. Tumekuja na Mungu, Mungu wa kweli anayekuja kibabe zaidi, anakuja kibabe zaidi. Miungu yote itapiga magoti, miungu yote itapiga magoti, Mungu yote itasalimu amri, Mungu yote itasalimu amri, itanyenyekea mbele ya Mungu wa kweli, kama ilivyokuwa kwa Dagoni. Mungu Dagoni alibidi asujudiye Mungu wa kweli. Miungu yote itasujudia Mungu wako, itapiga magoti mbele yako. Wachawi wapiga magoti, wakikutembelea usiku wagaragare hapo hapo chini, wakae chini, wazimie hapo hapo, waanguke mbele yako hapo hapo, wazimie. Maana nguvu za Mungu ziko na wewe, ulinzi uko na wewe, usiogope katika jina la Yesu. Amina. Endelea kusoma tumalizie.
Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali.
Mambo manne tena. Sasa kinachofuata, anaweka kitu ndani juu yako, unakuwa unatisha, unakuwa una utisho. Nitafafanua kesho, muda umeenda, utajua hivi vitu, utaelewa kule wale watu wa dunia huwekewa vitu vya utisho, wanatisha, wanatisha. Ni kuna utisho unawekwa, watu wote wanakuogopa. Kuna utisho wa kiungu unakuja kwako kesho, usikose. Amen. Endelea, endelea. La pili,
Watakaosikia uvumi wako
kwanza watakuhofia, kwanza kutishwa, alafu watakuwa na hofu, alafu Watatetemeka,
na na kuingiwa na utungu kwa sababu yako.
Watakuwa na uchungu, wana wasiwasi kwa ajili yako. Mstari wa 31, endelea.
Kisha Bwana akaniambia, tazama, nimeanza kumtoa Sihoni na nchi yake mbele yako.
Unaona sasa? Anasema sasa wewe uko vitani, lakini mimi ndio nimeanza kumtoa. Ni miungu, ni Mungu ndiye anatoa. Sema haleluya. Ni haleluya. Huu mwaka sio wa kawaida. Tuko na yeye, hatutamtenga, hatutamwacha yeye aende. Tuko pamoja na yeye. Hii kanisa itakuwa si ya kawaida. Hapa itakuwa ni makimbilio ya majibu ya wengi, kwa maana Mungu yuko pamoja na sisi. Tuko na Mungu hapa. Anaanza kuwatoa yale mapepo, anatoa ile miungu, anatoa zile laana, anatoa ile mauti, anatoa kile kifo, inafukuzwa. Tutafukuza mambo mabaya yaliyo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye mwili wako, kwenye uchumi wako. Tutayafukuza yote kwa nguvu ya jina la Yesu. Amina. Malizia, malizia hapo.
Anza kuimiliki,
Anza kumiliki,
upate kurithi nchi yake.
urithi nchi yake.
Ndipo Sihoni alipotutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kupigana huko Yahasa. Bwana Mungu wetu akamtoa mbele yetu, tukampiga
Ndio. Sikia, yaani ujue mambo ya kiroho. Si unaona adui, si unaona ametoka kwenye kupigana, si unaona ametoka kwenye kupigana, lakini si unaona ulipotoka umeshakabidhiwa, umeshamtia mkononi mwako tayari, umeshapewa. Ujue kanuni ndivyo zilivyo. Unasema mbona Mungu umenipa, mbona sasa naye anakuja na Yesu? Hilo ni sawa. Ukisoma mstari mwingine anasema nimemtia moyo ukaidi, nimempa ukaidi ili apigane ili mchakaze. Kwa anapojitokeza bado yeye Mungu. Endelea, malizia.
yeye na wanawe na watu wake wote. Tukatoa miji yake yote wakati huo, tukaharibu kabisa kila mji uliokuwa na watu, pamoja na wanawake na wadogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusimsaze hata mmoja.
Tuishie hapo, simama kwa miguu yako. Tuishie hapo, tutaendelea kesho. Nitafafanua mambo hayo kesho vizuri, maana hayo ni mambo ya mwezi mzima. Tunashughulika tuna miungu asubuhi, jioni hapa tunashughulika na mambo ya miungu, asubuhi naongea mambo mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana, inua sauti yako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu, nimepata kweli, nimeona kitu hapa. Angalia juu ya yule aliyetoa dhabihu kwa miungu iliyopiga. Mwamwahidi Mungu, mwambie mimi pia sadaka yangu itampiga adui. Sadaka yangu natoa kwa Mungu atakayepiga mchawi wangu. Natoa sadaka itakayompiga ule mzimu wangu. Kile kinachonitesa, Mungu wangu ninayemtolea sadaka ndiye atakayeenda kupigana kwa niaba yangu. Mwahidi Mungu kama wewe ni mtoa sadaka, kama nilivyoona wale wanaoshukuru, maana yake zile sadaka zako ndio zinapiga, kila kutokea zinatokea na zenyewe, zinatokea na zenyewe. Kama wewe sio mtoa sadaka, weka nadhiri kwa Mungu, mwambie nitatoa. Wale watu waliweka apizo, wakasema tutamtafuta Bwana, na walipomtafuta akaonekana, akawastarehesha. Bwana aanze kuonekana kwa kila anayemtafuta. Wewe nifuatilia popote ulipo, Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, kwani umeamua kumtafuta, umeamua kumtafuta, umejiapiza kumtafuta, umeacha njia zako. Mungu sasa ninataka aanze kukusaidia, aanze kukusaidia. Utoe na sadaka zako, utoe sadaka zako zikampiga adui yako, zimpiga adui yako. Mungu akapige miungu yote idondoke, wachawi wadondoke, mashetani yadondoke, kila kuzimu ishindwe, kuzimu ishindwe katika jina la Yesu. Mauti ishindwe, uharibifu na mauti ishindwe. Bwana ainue nguvu zake mbele yako, barabara yako ikanyoshwe, kile kibali cha Bwana. Mungu atangulie mbele, asawazishe mapito yako, njia yako, mambo yako yakanyoke, mambo yako yakastawi, mambo yako yakawe safi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu hizi nazifunika juu yako na kufunika na nguvu hizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea na imekuwa kwako. Amina. Wewe ambaye unanifuatilia wakati huu, namba iko hapo ya sadaka. Chukua sadaka yako, imani yako ikuelekeze.
Anaongea nao. Na Mungu akubariki sana. Amen. Nimewaaga watu ndugu zetu. Asante sana.